Hebu tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya familia ya our brother Areki. Ni watu wengi ambao wamefanya mambo hapa na wamefanyiwa mambo. They never remember to come as a family. Hii ndio ya kwanza mimi nimeona kama familia, mtu individual huja, lakini nimeona familia mzima. They are good family. Na kabla sijaingia kwa mahubiri, ningetaka kusema hivi, si kama vile our reverend amesema, ufanye hiyo kiti kuwa kiti chako. Our brother Morris, yeah, unajua umeambiwa na the namesake ufanye hiyo kiti kuwa kiti chako, si ni hivyo ama namna gani? Good. Then I've just come to present the word of God to you. I'm privileged to have an opportunity to minister in this altar. This altar is elevated na imeinuliwa na Mungu, na madhabahu haya, kusimama hapa, wengi ambao wanatoka nje na wale wenyeji, unajua sio rahisi kuhudumu katika madhabahu haya, even in the presence of our Father, because he is a good preacher and also a good teacher. Ametufunza vizuri na mimi ni mwanafunzi katika darasa lake. Amen. Ninajifunza polepole. I also learn from our seniors, my Reverend Morris and my Reverend Martin, elders, na wale ambao wako mbele zangu na wale wako nyuma yangu. Naendelea kujifunza. Amen. And this morning I want to deliver the word of God ambao Bwana ameweka katika moyo wangu. And let us first let me introduce my message. This morning I want to talk about, it's already afternoon. Nataka kuongea kuhusu methods God uses in testing believers. Unajua method ama ni formula, si ndio? Sijui kwa Kiswahili yote inaweza lingana. Njia ambayo Mungu hutumia kuwajaribu waaminio. Ndio uweze kwenda na Mungu na uweze kufika kule unaenda. Mungu haendagi na mtu tu. Halo, anaendanga na wewe mkiwa mmewekeana mikakati na mkiwa bado mnakubaliana, because the Bible says two cannot walk together unless they are in agreement. So we must be in agreement with our God. Now in most cases we find ourselves hatuko na agreement na Mungu tunapookoka, na anaenda akimake agreement in the process of time tunaposonga mbele. Allow me to read one of the popular verse in the Bible that I love. I don't know whether you love it, but I love this. Is Genesis 21 or 22, sorry, Genesis 22 and verse number 1 and 2. And we read from there, then God will bless us. Genesis 22 and verse 1 and 2. Now, it came to pass after these things that God tested Abraham and said to him, Abraham, and he said, Here I am. Verse 2. Then he said, Take now your son, your only Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. May the Lord God bless his word. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa asubuhi ya leo ambao umetuleta pamoja katika nyumba yako. Sisi wote tumeketi katika meza yako na ili utumegee mkate. Nasalimisha mkononi mwako na ninaomba ya kwamba ukanitumie kuhudumia mioyo ya watu ambao wamekuja mbele zako. Bwana wa mabwana, ninaomba ukaweze kunena nami ili nikanene na kanisa lako kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, na kila mmoja aseme amen. The Bible says where we have started, now it came to pass after these things. Wacha tuulizane, ukiambiwa baada ya mambo haya ni mambo gani? Ni mambo gani? In chapter 21 tunaona Mungu akimwambia Abraham, Fukuza mtoto wa mjakazi Ismail. Kitu cha kwanza, kabla Mungu hajatest Abraham, anamwambia najua mahali unaweza torokea. Ana make sure amefunga njia. Kwa hivyo ni lazima Ismail angefukuzwa pamoja na mama yake na watoke katika nyumba hiyo, ndio sasa Mungu aweze kumkamata Ibrahimu vizuri, ndio aweze kuprove ya kwamba wanaweza enda pamoja. Na ya kwanza, njia moja ambayo Mungu hutumia kumjaribu mtu ambaye anayempenda, ambaye ni mwaminio, by demanding a great sacrifice. By demanding a great sacrifice. Now in the chapter ama verse ambayo tumesoma, God is not only demanding a sacrifice, but anasema he was very specific. Anasema verse 2, and he said, take now your son. Alafu portion B anasema your only son. Specific, anaweka name Isaac. Bwana asifiwe. Unajua ninapenda maandiko vile Mungu analeta. Ndio usijaribu kuniletea Ismaili. Ismaili nilikwisha kumfanya nini? Kufukuza. Ismaili ameenda na mama yake. Sasa na hapa ninaweza fikiria unaweza sema aende akatafutwe wapi? Kule ameenda. Kwa hivyo sitaki uniletee mtu mwingine, nataka ulete nani? Isaac. Anaweka only son who? Isaac. God know us by our names. Specifically tunapofika nyumbani mbinguni, Mungu hata tuita kwa majina za watu wengine. Vile tunakuita hapa, I want to believe majina zitasomwa. Paul Thumbi Gatonye, pita saidi hii, na wewe unapita. Then let us now see Mungu anapoongea about in the after these things. Hizi ni vitu ambazo zilifanyika. Abraham akakubali kuingia kwa mtego ambao aliwekewa na mke wake. Wake wetu ni wazuri, lakini mimi nasema hivi, sio vitu zote tunaambiwa tunastahili kufuata. Ni vizuri kuambia bwana yako, hata Jacinta ni vizuri kuniambia vile nitafanya, but me give me an opportunity to sit down, analyze and make decision, because 100% I'll be responsible before whom? Now we see Adam. Adam anamwacha Eve aende. Eve alipodanganywa, what happened? We are in mess. Si ndio? Now, I want to say this. Wakati mwingine Mungu atademand a great sacrifice. Sisi wenyewe tujitoe. Wakati mwingine Mungu atakuitisha vitu ama atademand ufanye mambo ambayo hata wewe mwenyewe unasikia hapana, hii ni kama Mungu unataka tukosane. Na Mungu anasema wacha tukosane, lakini lazima utii. Abraham akajua hii maneno sitamwambia mama, nikimwambia mke wangu Sara hii kitu itasimamishwa asubuhi. Mumefukuza Ismaili na tena sasa mnataka kale kamebakia hapa mfanye nini? Muchinje. Hakuna. Hiyo vita ingetokea huko, ingetokea vita kali sana, ingekuwa kwa Citizen na NTV kama ingekuwa wakati huu, na social media, YouTube na Facebook, ingekuwa inasemekana mhubiri mmoja ama a great prophet called Abraham kutoka eneo fulani ameamua kumchinja. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Number 2, nataka kuenda haraka maana we don't have time. Sitaki kwenda kwa hiyo njia, lakini ukiona nimepitisha kidogo usiniulize kwa sababu oh yeah, good. Number 2, by leading men in difficult way. God uses a method of testing believers by leading them in a difficult way. Sijui kama umewahi kujipata unashindwa ni njia gani unapitia. Wakristo ambao mko hapa pamoja nami, mimi nimewahi kujipata in the crossroad. I don't know what to do. Sijui nitafanya nini. But the book of Jeremiah says, go back to the katika makutano ya nini? Ya njia, na uulize ni njia gani iliyo sawa. Kwa hivyo sio njia zote zilizo There is a way that seemeth right in the eyes of a man. Hallelujah. But that way leads or leadeth into destruction. So it is good to look ni njia gani ambayo unapitia, uamuzi ambao nataka kufanya leo, repercussion ambazo zitafuata ni gani? Bwana atukuzwe. So in that, let us read Deuteronomy. We are reading Deuteronomy. Tutasoma Old Testament kidogo na tutasoma New ndio tuwe na balance. Deuteronomy is the last book that was written by Moses. Deuteronomy chapter 8 and verse number 2. Bible says, "And you shall remember that the Lord your God led you all the way these 40 years in the wilderness to humble you and to test you, to know what is in your heart, whether you would keep his commandment or not." Now, God, in the book of Exodus, because we interpret a verse with another verse. Now, sorry to say this, wahubiri ama wapendwa ambao tunasomewa mstari moja, ni vizuri kuangalia. Bible does not contradict. Bible completes itself. Another verse complements that verse ambao umesoma. So in this case, in the book of Exodus, sorry, yeah, in the book of Exodus 13, 17 and 18, the Bible says, Mungu alipowatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa Misri akiwapeleka Canaan. Halo, hakuwapitisha katika njia gani? Ya Wafilisti. Bwana asifiwe. Kuna njia ya Wafilisti. Halo, sio njia zote ni za Wakristo. Na Wafilisti in quote ni njia za watu wa dunia. Haleluya. Kwa hivyo kuna njia sisi wa Kristo in quote we don't have to walk in. Haleluya. So Mungu anasema wakati alipowatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, aliwapitisha akawazunguza hivi. In fact, kutoka Egypt kwenda Canaan, it was around 10 or 11 days walk. Is it correct, my good? Now, it was around 250 to 300 miles. That's a place you can walk. Hello? But it took them 400 years. So the way that we choose, hallelujah, njia yenye tutachagua ita determine how long it will take us to reach where we are going. Hallelujah. Hey, and this is coming. Jesus said, "I am the truth and the life." Ukiangalia when the word starts with the, it is specific. Hakuna ingine. Ukisikia the Republic of Kenya, kuna nchi ingine inaitwa Kenya? Hello. So if Jesus is the way, there are many ways that takes people to God. As people watu wanasema, but there is only way that will reach you to heaven, and it's Jesus. It's like kuna njia mingi, barabara za aina mingi, na super highway kama hii ndio tulikuwa tunajua ndio barabara kuu hapa Kenya. So that super highway is elevated beyond and above any other road in Kenya. Hello? So Jesus ameinuliwa akawa ndiye njia, zingine zote ziko chini, yeye ndiye ako njia peke yake. Haleluya! So naye kuna njia ya Mungu ya kukupeleka na kukufikisha mahali unaenda. Hey, should we seek to know the way of the Lord in our lives? Tutafute kujua njia ya Mungu katika maisha yetu. Watu watakuonyesha njia mingi. Ukitaka kuolewa, tafuta dark, tall and handsome. Come on. That's not the way. That's not the way that is defined by God. Don't be yoked together with Jesus is the way, the truth, and the life. Amen. The way is in Jesus. The life is in Jesus. Kwa hivyo ukitaka kuwa na uzima ni lazima tufuate the right way. Imagine Egypt is 250 miles or rather 300 ikiwa mingi, na mtu anatembea 40 years. So I want you to make a choice today. Am I going to inquire which is the best way before I start walking? Amen. Bible says ya kwamba in the multitude of many counselor there is safety. Katika wingi wa washauri kuna usalama. Usalama uko katika njia iliyo sawa. Glory to God. Number 3, by giving opportunity for choices. Method ya tatu ambayo Mungu anatumia kumjaribu Mkristo kama wataenda na yeye ama atamfanikisha ama wataishi pamoja ama atawachilia neema yake kwake ni kumpatia opportunity ya kumake choices. Hallelujah. The Bible says in the book of Deuteronomy 30 and verse 19, I have put before you what and what? Life and death. Na anawapatia a choice kidogo. I have put before you curse, blessing and a curse. Lakini anawaambia choose life that you may live. Should we choose life? Should we choose life? Choosing life is the better choice or the best. There is a good, better, and there is best. Hallelujah. We always go there for the best. There is watu watakuja na good. Na good ni good. Wewe ukiangalia ni good. Hiyo choice. Si nimewaelezea hiyo moja ya wewe unapima height tu. Kumbe hujui moyo. Bible says ya kwamba Mungu haangalii vile wanadamu wanaangalia, lakini Mungu anaangalia nini? Moyo. Mioyo yetu ikiwa sawa na Mungu, Mungu hana shida na hizo vitu zingine tunazitafuta. Tafuta kuweka moyo wako sawa na Mungu. Hey, tafuta kuweka moyo wako sawa na Mungu, na Mungu hatakuwa na vita na wewe. Na wakati hauko na vita na Mungu, watu wataweka silaha zao chini. Amen. Unataka adui aweke silaha chini? Weka njia yako sawa na Mungu. Make a good choice. Kenyans, hey, sitaki kwenda kwa hiyo njia. There is a choice we make. Choices have consequences. And now we are enjoying. We are enjoying the consequences of our choice that we made. So next time, inquire from the Lord what you want. Hello? Inquire from the Lord. Ni nini? Unajua David was a great man. And Bible says, and God confessed and said, I have found a man after my own heart. Why? This man, hata wakati vita imepiganwa, mke wake amebebwa na watoto. Na wanaume wamemwangalia wakamwambia, wewe ndiye umetuingiza kwa hii kisirani. Sasa sisi badala ya kuendea hao, tutakushughulikia wewe. Wakaamua kuchukua gomongo. Gomongo ni mawe kubwa. It's not only a stone, ni kimawe kikubwa. Ukiangushiwa, David akawaambia, labda hamungeniua. Wacha nitafute Mungu wangu. Let me inquire from the Lord the choice that I'm going to make. And the Bible says, should I, David anauliza, should I pursue them? Mungu akamwambia yes. Akamuuliza, if I go, will I recover? Akaambiwa yes. Go and you shall recover. May we go and recover what we have lost by making And we have seen the reason why the children of Israel were taken to captivity is a result of choosing to commit sin, disregarding holiness. Bwana asifiwe. Na kanisa ikanyamaza. Amen. Now, giving opportunity for choices was given also to Solomon. First Kings 3 and 5, verse 5 to 9. Mungu anamuita Solomon. Anamwambia sasa Solomon, David your father is dead. Na sasa wewe ndio umechukua uongozi. I want you to make a choice. Niulize kile nitafanya nini? Nitakupatia. Solomon akaangalia. Unajua hii wiki nime interact na kama ako hapa siko na vita na wewe. Akasema wakiwa shule waliulizwa wanataka pesa ama masomo. Yeye akachagua nini? Masomo. That's there they are. Wakiwa na nini? Na masomo. But I'm saying this, if you think education is expensive, try ignorance. Soma na ukimaliza kusoma usome tena na umalize vitabu zote, kusemekana hakuna kitabu ingine. But together with that, make sure umetumia opportunity yako. Unajua our bishop says opportunity comes once in a lifetime. Na opportunity ikitokea itumie vizuri. Don't you waste your opportunity that you have been given. Like young people, me, I cannot go back to my 20s. I cannot make another choice of marriage. I cannot. As long as this one is remaining, she's a.